Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunaenda kuanza series mpya inaitwa Ndoto katika Uhalisia. Ndoto katika Uhalisia. Ishu ya ndoto imekuwa ni changamoto sana, hasa kwa waamini. Ishu ya ndoto imekuwa ni changamoto sana sana sana, hasa kwa waamini. Kuna watu ambao wanaamini kwamba kila ndoto akiota ni Roho Mtakatifu kampa hiyo ndoto. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ambaye anaamini kila ndoto inapokuja kwake ni Roho Mtakatifu kampa hiyo ndoto, anaweza akaamua kukuota wewe. Amekuota wewe umekufa. Akimaliza tu kuota, hata kama ni saa 8 usiku, anakupigia simu. Anakuambia nimekuota, kesho umekufa. Lakini pia kuna kundi jingine ambalo wanaamini wao ndoto wanazoziota ni ndoto za shetani. Hawa watu wakiwa wanaota ndoto, hata ajione ni milionea, akiamka asubuhi wala hana shida. Lakini akiota ndoto anakula chakula, asubuhi anaanza kukemea. Lakini kuna kundi jingine la tatu. Hawa ndoto wanaziona kwamba ni jambo la kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitakufundisha vizuri sana, utanielewa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee kitabu cha Mwanzo. Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yusufu alikuwa na umri wa miaka 17 na alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake. Biblia inasema alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake. Wakati mwandishi anaandika hivi, Yusufu alikuwa kwenye umri wa miaka mingapi? Manake swala la kuchunga kondoo amelianza zamani. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini mwandishi anapozungumza hivi ni kwamba kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 17. Andika namba 1, kuchunga kondoo kwa Yusufu. Siku zote Mungu huwaandaa watu kwa ajili ya mission iliyopo mbele yao. Siku zote Mungu huwaandaa watu. Hakuna mtumishi yoyote ambaye hakuandaliwa. Kwa hiyo Yusufu alikuwa akichunga kondoo. Dhumuni la kuchunga kwake kondoo ni Mungu kumwandaa kwa ajili la taifa la Wamisri. Alikuwa tayari kashaingia kwenye maandalizi. Kwa nini Mungu alimweka kwenye kuchunga kondoo? Sababu ya kwanza, atawapa kondoo majani sahihi. Namba 2, ataweza kuwapa maji. Na namba 3, atawazuia na predators, wanyama waharibifu. Kwa haya yote ambayo nimeyataja hapa yalikuwa yakimwandaa Yusufu kwa ajili ya mission alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, alikuwa ni mtu mwenye haki. Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 2.
Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake. Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa, wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya.
Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Kwa hiyo wale ndugu zake na Yusufu wakienda wakafanya jambo baya, Yusufu akija anamweleza baba yake kwamba kuna huyu hapa akafanya hichi na hichi na hichi na hichi. Swali la kujiuliza, kama Yusufu alikuwa anamweleza baba yao habari zao mbaya, kwa nini na wao wasije wakamweleza baba yao habari mbaya? Kwa sababu Yusufu alikuwa ni mtu mwenye haki. Siku zote ukiwa mbea, uwe makini sana, kwa sababu kuna siku tu jambo lako la umbea na lenyewe litapelekwa. Sasa Yusufu alikuwa ni mtu mwenye haki sana, na hiyo tabia alianza mapema sana, toka akiwa na miaka 17 alikuwa ni mtu mwenye haki. Ndio maana Yusufu hakuwa tayari kwa ajili ya yule mke wa Potifa, kwa sababu ndani yake alikuwa ni mtu mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Na namba 3, alipendwa sana na baba yake. Nisomee Mwanzo mstari 37, mlango wa 37 mstari wa 3.
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu.
Rudia tena huo mstari.
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu.
Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka mzee Israeli alipokuwa pale Betheli, nini kilimtokea?
Akiwa amelala akaona kuna ngazi, alafu kuna malaika wanapanda na kushuka akiwa kwenye ndoto, si ndio? Sasa Biblia inasema hivi, basi Israeli akampenda sana Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwanaye wa uzee wake. Nini alichokifanya? Biblia inasema akamfanyia kanzu ndefu. Kama Israeli alikuwa na uwezo wa kuota ndoto, kwa maana yake nini? Maana yake alikuwa na transfer hicho kitu kwa nani? Kwa Yusufu. Na baada tu ya kumpa hiyo kanzu ndefu, Biblia inasema milango inafuata tu, Yusufu akaota ndoto. Kwa nini hakuota ndoto kabla hajapewa hiyo kanzu ndefu? Kuna mambo matatu ambayo yatakufanya ndoto zako ziwe halisi. Hayo mambo, kitu cha kwanza nimekuelezea ni kuandaliwa kwa ajili ya mission iliyoko mbele yako. Kitu cha pili ni kuwa mtu mwenye haki. Kuna mtu mmoja alinifuata ofisini akaniambia, mtumishi, nimekuota mara mbili na hii ndoto ya mbili ni mbaya sana. Nikamwambia, he, umeota kitu gani? Akaniambia, nimekuota ukiwa unakuja kazini ukapata ajali, lakini ukiwa unakuwaisha hospitali ukafa. Akaniambia, mtumishi, ndoto zangu zote ninazotaga zinakuwa. Nikamwambia, sasa tunafanyaje? Akaniambia, nikuombee. Nikamwambia, haina shida. Nikaweka kichwa changu, akaomba, akamaliza, akaondoka. Nikawa najiuliza sana, huyu mtu hata kufunguliwa kwake bado ana makorokoro mengi sana ndani yake, lakini amesema kwamba kila ndoto akiota inakuwa. Unajua sikutaka kumbugudhi, Mpaka akamwambia basi niombee, kumaliza basi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima uwe ni mtu mwenye haki. Lazima uwe ni mtu mtakatifu. Haiwezekani ukawa ni mtu wa makando kando alafu useme kwamba kila ndoto ukiota lazima inakuwa. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha tatu ni lazima uwe na huo wito. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kipawa ambacho Mungu huwa anakigawa. Ndio maana Yusufu alipendwa na baba yake akapewa hilo vazi. Jina la Bwana libarikiwe. Siku zote ukiota ndoto huwa kunakuwa kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza, lazima ndoto yako imetoka kwenye roho au ndoto yako imetoka kwenye nafsi au ndoto yako imetoka kwenye mwili. Kwa mara zote ukiota ndoto lazima ujue hichi, hii ndoto yangu imetoka kwenye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, aidha hii ndoto imetoka kwenye roho. Una wewe ni mtu una nafsi, una roho, una nafsi, una nini? Mwili. Kwa hiyo inawezekana kabisa hiyo ndoto yako imetoka kwenye roho. Lakini pia kuna uwezekano hiyo ndoto haijatoka kwenye roho ila imetoka kwenye nafsi. Na kuna uwezekano mwingine Kwamba hiyo ndoto haijatoka kwenye roho, haijatoka kwenye nafsi, ila imetoka kwenye nini? Kwenye mwili. Nisikilize kwa makini. 70% ya ndoto ulizonazo zinatoka kwenye nini? Kwenye mwili. 20% ya ndoto zinatoka kwenye nafsi. Na ndoto zinatoka kwenye roho ni asilimia ngapi? Sasa wewe jiulize kwenye ndoto zako. Sasa nisikilize. Siku zote kuna roho, kuna nafsi, alafu kuna mwili. Alafu kuna atmosphere fulani ambayo hiyo tunaita eneo la ndoto. Unaelewa eh? Kuna atmosphere fulani nje ya sisi ambayo inaitwa eneo la ndoto. Roho anaweza akaota ndoto. Roho yako yani inaweza kaota ndoto. Sawa eh? Ikiota ndoto lazima ipenye hapa, ipenye kwenye nafsi. Ikitoka kwenye nafsi lazima ipenye kwenye mwili. Ikitoka kwenye mwili ndio ije huku yote hiyo ndoto. Alafu ikishaota hiyo ndoto irudi ije kwenye mwili tena. Ikitoka kwenye mwili ije kwenye nafsi. Ikitoka kwenye nafsi ije kwenye roho. Ukishafika hapa uweze kukumbuka kichwani kwako kwamba nilikuwa nimeota ndoto. Si tunaenda pamoja? Sasa mara nyingi sana ili utoke hapa uje huku ni lazima roho yako iwe na nguvu. Kwa sababu ukitoka hapa ukaja hapa kwenye nafsi, haina shida, utapita. Ukaja kwenye mwili utapita. Ukitoka kwenye mwili ukaja kwenye eneo la ndoto, ukaota hiyo ndoto, utakapoanza kurudi kwenye mwili hapa sikuta kuna mapepo. Kwenye nafsi kuna mapepo. Ukija kuamka ukiwa hapa kwenye roho, utaanza kukumbuka kwamba kuna kitu ambacho Mungu kakiweka ndani yako lakini hujui. Wangapi wanaotaga ndoto? Wanaota ndoto kabisa ni ya kimungu lakini hawafahamu. Hawajui kabisa ni kitu gani ambacho amekiota. Nyosha mkono wako. Unajua ni nini? Ni kwa sababu roho yako haina nguvu. Kwa mara nyingi sana roho yako lazima apenye apite kwenye nafsi, apenye apite kwenye mwili, aje kwenye eneo la ndoto. Akishafika kwenye eneo la ndoto, aichukue hiyo ndoto, arudi kwenye mwili. Hapo ndo unakutana na wazee. Nakuta mzee Kyando yuko hapo. Ukifanikiwa kupita hapo unakuja kwenye nafsi. Ukifanikiwa kupita hapo unakuja kwenye roho. Ukishafika kwenye roho unaamka kwenye usingizi. Kama roho yako ina nguvu, basi utakuwa unakumbuka kila kitu. Lakini kama roho yako haina nguvu, yamkini unakumbuka kitu kidogo tu, lakini vitu vingine vyote hukumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwenye mwili hapa kuna ishu ya mapepo. Kwenye nafsi pia kuna ishu ya mapepo. Lakini kwenye roho hakuna ishu ya mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ili uweze kuota ndoto ambayo ni ndoto ya kiroho, ni lazima uwe mtakatifu. Lazima uwe umeandaliwa. Lakini kuna eneo la mwili, kuna eneo la nafsi, kuna eneo la roho. Sasa muangalie jirani yako, muulize, wewe ndoto zako unazoota unaziota kutoka kwenye nini? Anasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Nisikilize kwa makini. Ukiota ndoto hapo ukiwa kwenye mwili, sawa eh?
Utatoka kwenye mwili uje kwenye hii atmosphere. Ukitoka kwenye atmosphere utarudi tena hapo kwenye mwili. Ni rahisi kukumbuka. Umeelewa? Ni rahisi kukumbuka. Ndio maana kuna ndoto nyingi ambazo unazikumbuka. Kwa sababu hapa kwenye mwili kuna asilimia ngapi? 70. Lakini hapa kwenye nafsi kuna asilimia tu 20. Nitakufundisha vitu vyote hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kwenye roho kuna asilimia 10 tu. Kwa ndoto zote ambazo unaziota, ndoto ambazo ni za Mungu ni asilimia 10 tu. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia kubwa ya wapendwa wengi wanaota ndoto hapa hapa kwenye mwili. Mtu ana hamu ya kumtumikia Mungu, ana hamu ya kumtumikia Mungu. Ghafla anajiona amesimama madhabahuni, tena reality, kashika mic. Akiamka tu na ndoto anaikumbuka, anasema ehe, Mungu kaniita. Kwa hiyo hapa kwenye mwili huwa kunakuwa na shida kubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tutaenda kuanza kuelezea issue ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja kwenye nafsi, alafu tutakuja kwenye roho. Amen. Lakini nataka ukumbuke hichi kwamba kuna Roho Mtakatifu, kuna roho wa kwako, kuna nafsi, alafu kuna mwili, alafu kuna atmosphere. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuzungumzia kwa habari ya mwili. Andika mwili. Nisomee kitabu cha Mhubiri mlango wa 5 mstari wa 3.
Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Vitu vingapi umevifanya kuanzia asubuhi mpaka usiku? Vitu vingi ambavyo umefanya, si ndio? Ukienda kulala lazima utaweza kuota hiyo ndoto kwa ajili ya shughuli nyingi. Lakini pia nasema na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Kwa hiyo watu ambao wana maneno mengi huwa wanaota ndoto nyingi. Na mtu mwenye maneno machache hawezi kuota ndoto nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio Biblia inavyosema. Kwa hiyo inategemea na stress ulizokuwa nazo. Kuna binti mmoja kipindi nafundisha Klaus, kipindi cha Chomoza. Nilipomaliza baadhi ya series nikaongeza watu sala ya toba. Alikuwa ni mmoja kati ya waliookoka. Kwa hiyo akaja akanitafuta, akawa anasali hapa. So akawa ameendelea na maisha yake ya wokovu. Alikuwa ni binti anayefanya kazi kwenye benki. Na unajua binti akiwa anafanya kazi benki, alikuwa ni binti ambaye yuko single, ana gari, ana hela. Kuna kitu kimoja ambacho kimebakia, ni kitu gani? Umeona? So siku moja akaota ndoto. Kuna mwanaume kaja, yeye akiwa ofisini.
Akamhudumia yule mwanaume, afu yule mwanaume akaondoka. Akaja akanisimulia hiyo ndoto. Nikamwambia, mimi nikawa najua kwamba hiyo ndoto imetoka kwenye nini? Kwenye mwili, si ndio eh? Nikamwambia inabidi uombe, na hizo ndoto ni ndoto ambazo zinatoka kwenye mwili kwa sababu una uhitaji, unatamani sana Mungu aweze kukupa mume. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto. Basi akakaa, baada ya wiki mbili akaota tena hiyo ndoto. Akaota ndoto mwanaume kavaa suti nyeusi. Amenielezea mpaka rangi aliyokuwa ameivaa. Kafika pale, kitu ambacho ni cha ajabu sana, aliweza kugundua hadi perfume aliyokuwa ameipaka. Kwa hiyo akasema, nimeota tena ndoto. Nimeota mtu kavaa suti nyeusi kanifuata. Na huyu mtu ndio yule yule ambaye nilimuota mara ya kwanza. Lakini cha ajabu sana, paka perfume aliyokuwa kaipulizia ninaifahamu. Nikamwambia hiyo ndoto ni ya mwili. Akaondoka akiwa very disappointed. Basi baada ya wiki moja, wiki moja na nusu, ghafla akamwona yule kaka kavaa suti nyeusi. Afu huyo kaka alipofika pale akagundua perfume ambayo ameipulizia ni ile ile aliyoiota kwenye ndoto. Akamhudumia yule kaka. Na yule kaka alionyesha kama anamtaka yule dada. Baada ya kutoka tu hapo saa 12 kaja. Kaambia, you see? Issue nilokuwa nakwambia. Nimeota mtu kaja na suti nyeusi na perfume aliyojipulizia ndio hiyo hiyo. Kwa unaniambiaje baba? Nikamwambia hiyo ndoto imetoka mwilini. Hakunielewa. Kitu kilichofuatia akaniblock. Kaniblock kila sehemu. Kumbe baada ya muda akaendelea na mahusiano na yule kaka, akiwa anajua kwamba hiyo ndoto lazima imetoka rohoni. Bwana Yesu asifiwe. So akaendelea, akamposa, wakafunga ndoa. Mimi nikapewa tu, bwana mtu fulani amefunga ndoa. Nikasema safi. Kwa hiyo akawa anaendelea na maisha ya kawaida. Siku moja akiwa kabatini, anafungua kabati akakuta ARV. Akawa anajiuliza, ina maana kwamba mume wangu amepata maambukizi? Akaenda akapima, akaikuta naye amepata shida. Ikabidi aniblokue. Akaanza akanisalimia vizuri, akaniambia nina shida sana kukuona. Nikamwambia njoo nione. Akaja akanielezea the whole issue ilivyokuwa toka wamekutana mpaka wamefunga ndoa mpaka akakutana na hayo maambukizi. Nikamwambia sawa, haina shida, hebu nipe kama wiki moja. Nilikuwa nalitafakari jambo lake.
Roho Mtakatifu akaniambia kitu kimoja. Akaniambia lile jambo la kuota lilitoka kwenye mwili, lakini shetani akawa ameshajua. Kwa hiyo akamwandalia mtu, na huyo mtu aliyemwandaa alimwandaa mpaka perfume. Kwa hiyo huyo mtu akaenda. Changamoto kubwa sana ambayo tunayo sisi, tunaota ndoto lakini zinapitia kwenye mwili, na hatutaki kugundua kwamba hizo ndoto zinatoka kwenye mwili, sio kwenye roho. Nilikutana na mtumishi mmoja kutoka Singida, kaja kuniona, nikamwambia una changamoto? Akaniambia bwana, kanisa langu halikui. Nikamwambia shida ni nini? Anambia mimi sijui, nimefanya kila kitu lakini kanisa halikui. Nikamuuliza wito wako ulikuwaje? Akaambia nilala nikaota. Nikaota ndoto niko kwa watu wa mataifa mbalimbali ninawaombea. Nikamwambia baada ya kuota hiyo ndoto, akama nikafungua huduma. Nisikilize, hata siku moja usiache kitu ambacho unakifanya kwa sababu ya ndoto. Usiache kitu ambacho unakifanya kwa sababu ya ndoto. Jina la Bwana libarikiwe. Tena nikamwambia kwamba ishu ambayo imekupata ni kwa sababu shetani anatafuta mtu ili amwangamize na akakupata wewe. Kwa hiyo nikamwambia sasa inabidi tumuombe Mungu rehema. Tumuombe Mungu rehema, tuamini kwa habari ya uponyaji. Nimemwambia hivyo akaniblock tena. Mpaka leo sijui kinachoendelea. Lakini kuna vitu ambavyo huwa vinatokea, vinapitia kwenye mwili. Na shetani akiviona hivyo anakurahisishia, anakupatia. Sababu anajua kabisa mwisho wa hayo yote ni nini? Ni mauti. Kama ni biashara, anajua kabisa mwisho wa hayo yote ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kuota ndoto kama unaumwa au unaugua. Mara nyingi sana kama unaumwa au unaugua, kuna madokta najua kuna dawa ambazo huwa wanazitoa na huwa wanakuambia kabisa kwamba hiyo inaweza kukuaffect kwenye ubongo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingi sana mtu akiwa anaumwa au anaugua, ni rahisi sana kuota ndoto za kwenye mwili. Na wakati mwingine anaweza kaziona hizo ndoto ni za kweli. Na wakati mwingine sio tu kuota ndoto, paka kuona maono. Kwa ndio maana mimi waga namuuliza mtu kabla ya kuamua kuanza kuota hizo ndoto, una tatizo lolote la kiafya? Maana I'm telling you, anaweza kukuelezea ndoto ambazo ukimwangalia huyo mtu unajua kabisa huyo anasumbuliwa na nguvu za giza, lakini hana nguvu za giza. Au wakati mwingine anaona angels, malaika.
Nakumbuka kuna wakati mmoja nilikuwa Arusha, tulikuwa tunakula. Wakati tunakula, kuna mtu mmoja alikuwa pembeni yangu, akaniambia, mtumishi. Nikamwambia naam. Akaniambia acha kula. Nikaacha kula. Akaniambia nimemuona malaika akila chakula chako. Nikamwambia umeona malaika? Akasema nimeona malaika akila chakula chako. Kwa hiyo wewe unatakiwa kuacha. Baadaye nikaja kumuuliza mwenyeji wangu kwamba huyu ni ana issue ya akili kidogo. Wakaniambia ni kweli ana issue ya akili. Nikasikitika sana. Nikasema Bwana, ningepiga ule msosi wangu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna issue ambazo labda mtu akiwa anaumwa zinamletea kuota ndoto au wakati mwingine kuona maono. Kwa mfano, mimi nimelala, sawa eh? Alafu nikiwa nimelala ghafla kwenye mguu, kwenye goti ninaanza kupata shida. Unajua wakati huo kwenye goti ukiwa unapata shida, kwenye ndoto utakuwa unaota kitu. Sasa kitu utakachokuwa unakiota kwenye ndoto, yamkini utakuwa unaota kama kuna mdudu kakupiga kwenye goti. Utakapokuja kuamka utashangaa, mbona goti linaniuma? Ukikumbuka ndoto ambayo umeota unasema ehe, kuna mdudu kanipiga kwenye nini? Ndio maana mguu unafanyaje? Kwa kuna wakati wala issue sio shetani. Issue ni kwa sababu mtu unaumwa. Kwa ukiwa unaumwa wakati wa ndoto utashangaa unaanza kuota kitu ambacho kiuhalisia ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dada mmoja alikuwa ananisimulia, kaja ofisini anaumwa kweli kweli, akaniambia nimepata shida sana ya tumbo. Nikamwambia ilikuwaje hiyo shida? Akaniambia usiku wakati nimelala nikaanza kuota, nikaota kuna mtu ananipiga kwenye tumbo, ananipiga kwenye tumbo. Nilivyokuja kuamka nikaja kugundua kwamba ehe, mbona tumbo sasa hivi linaniuma? Nikajua kuna kitu. Sasa nilipokuwa nikimwangalia yule dada, Roho Mtakatifu akaniambia kwamba huyo dada wala sio issue ya uganga, wala sio issue ya uchawi. Issue ni tumbo lilikuwa linafanyaje? Linamuuma. Kitu kikikuuma automatically kwenye ndoto utaanza kuota. Jina la Bwana libarikiwe. Utaanza kuota. Sasa changamoto ni kwamba ukishaamka alafu ukaja kugundua labda nimeota kuna mtu ananipiga kwenye tumbo, na ukija kujiangalia kweli kwenye tumbo unapata maumivu, utajua ehe, kuna uchawi ambao umefanyika. Endelea na kipengele kingine. Naendelea kuongelea ndoto za kwenye mwili. Namba 3, mazingira yanayokupeleka kulala ni mazingira gani? Mazingira unayoenda kulala ni mazingira gani? Najua kuna wakati nikiwa chuo kulikuwa kuna nyimbo moja inaimba sana. Ilikuwa inaimba, Anita, Anita wangu, yelelelele. Unakumbuka eh? Nikiwa chuo. Kwa hiyo siku moja nikaenda kulala. Lakini kabla ya hapo kwenye ile baa, kuna baa moja ilikuwa karibu na sisi. Hiyo baa ikawa inapiga hiyo nyimbo. Yaani wanaipiga hiyo nyimbo, wanaipiga hiyo. Anita, Anita wangu. So mimi kwenye ndoto nikawa ninaota. Nimejiota nimeshika msichana. Alafu napita naye kwenye green. Alafu naambia nitarudi, nitarudi, nitarudi. Alafu nikashtuka. Kushtuka nikasikia hiyo nyimbo. Anita, Anita wangu. Na kwenye ndoto nilikuwa namuota kama ni Anita. I'm telling you the truth. Kwa hiyo ukienda kulala unalala katika mazingira gani? Kuna watu wengine wanga wanafungulia tu redio za gospel. Ngoja nikwambie kitu. Unafungua redio za dini, unalala. Ukiwa umelala unakutana na mtu anakuja kwenye kipindi cha dini, anakufundisha deliverance. Anaanza kukemea, kwa jina la Yesu, toka, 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 haya tapika, tapika, tapika. Wewe uko sasa kwenye ndoto, utaanza kutapika. I'm telling you. Kitu ambacho kinatokea katika ulimwengu wa kawaida kinatokea na kwenye nini? Kwenye ndoto. Jambo la msingi ni kujua nimelala katika mazingira gani. Mimi nalala natafuta nyimbo za dini ambazo ni instrumental tu. Na play. Afu nalala. Itakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye mwili. Hapo ni kwenye mwili tu. Sijaingia kwenye nafsi. Maana kwenye nafsi huko kuna kasheshe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni kwenye mwili tu. Kwa hiyo siku zote, siku zote unatakiwa ukimaliza tu kuota, ukaamka, ujue hii ndoto yangu imetoka katika vyanzo hivi vitatu. Ni wapi ambapo imetoka? Hapo ndo mwanzoni wa kupambanua hiyo ndoto yako. Ndoto yangu imetoka kwenye mwili, ndoto yangu imetoka kwenye nafsi, au ndoto yangu imetoka kwenye roho. Kama hujapambanua hivyo vitu vitatu, ni ngumu sana kuendelea mbele. Ni lazima ujue katika hivi vyanzo vitatu ndoto yangu imetoka kwenye nini. Na ndoto yoyote ikitoka kwenye mwili, najua naiacha. Lakini ikitoka kwenye nafsi na ikatoka kwenye roho, lazima uifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hem, tusimame. Nimekwambia kwamba 70% ya ndoto zote ambazo unaota asili yake ni mwili. Kwa nini mwili? Ni rahisi kutoka kwenye mwili kwenda kwenye ile atmosphere, si ndio? Na kurudi mwilini tena, na ni rahisi kukumbuka. Kwa hiyo jamani, tusisumbuane sana. Changamoto kubwa ambayo nakutana nayo ofisini, nikikaa tu katika watu labda watu 20 nao waona, watu 17 wanakuja na ndoto.
Ambazo hizo ndoto ukiziangalia zimetoka kwenye nini? Kwa naomba kabisa tusisumbuane sana. Ujue kabisa ndoto yangu inatoka kwenye mwili naiweka pembeni. Amen. Tusumbuane kama ndoto inatoka kwenye nafsi na ndoto inatoka kwa nani? Kwenye roho. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine ambacho kitatokea sana, nikishafundisha hii series, watu ndo wataanza kuota. Sasa kwenye kitu chochote kishakiota, jua kama hii ni mwili, basi naachana nayo. Lakini ukigundua kwamba hii ni nafsi na ni roho, basi unakuja unaniona. Lakini sasa mpaka nikufundishe, nitakufundisha kwa habari ya nafsi, ni nini ambacho huwa kinatokea kwenye nafsi. Nitakufundisha kwa habari ya roho. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu ya hizi ndoto ambazo zinakuja kwenye uhalisia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ninajua Mungu, kwenye hii series utatufundisha kwa habari ya mwili, utatufundisha kwa habari ya nafsi, utatufundisha kwa habari ya roho. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Asante Bwana kwa sababu utatusaidia. Asante Mungu kwa sababu utafanya. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai naomba nikiamini. Amen. Amen.